Salaam. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania bara Kilimanjaro Stars Abdalah Kibadeni ametangaza kikosi cha wachezaji 21 kujiandaa na michuano ya kombe la Challenge inayotarajiwa kuanza kutimua vumbi lake Jumamosi ya Novemba 21 kule nchini Ethiopia. Kibadeni anayesaidiwa na kocha Juma Mgunda amesema wachezaji aliowaita wapo katika hali nzuri na wamekuwa wakifanya mazoezi na kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, ambao kama benchi la ufundi wamepata nafasi ya kuwaona kwa muda mrefu na kutambua maendeleo yao ndani ya kikosi hicho. Basi kuitwa kwao katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania bara hakuna makosa wala wasiwasi, na huenda wakafanya vizuri huko nchini Ethiopia. Ahmed Ali ameandaa simulizi zaidi.
Ni muda wa kutengana sasa kati ya vijana wa Zanzibar Heroes wanaokwenda kwao kuiwakilisha Zanzibar Heroes na vijana wa Tanzania bara watakaobaki kuiwakilisha Kilimanjaro Stars kwenye michuano ya kombe la Challenge inayozikutanisha timu za ukanda Afrika Mashariki na Kati. Tayari Zanzibar Heroes imeshatangaza kikosi chao tangu wiki iliyopita, na Jumatatu hii Abdallah King Kibadeni Mputa, kocha mteule wa Tanzania bara, naye ameteua vijana wake 21. Wachezaji walioitwa na Kibadeni ni walinda mlango Ali Mustafa Batez, Aish Salum Manula na Saidi Mohamed Saidi. Walinzi ni Shomari Kapombe, Hassan Kesi Ramadhani, Mohamed Hussein Shabalala, Hassan Ishaqa, Salum Juma Abdul na Kelvin Patrick Yondani. Viungo yuko Himid Mao Mkami, Jonas Gerard Mkude, Saidi Ndemla, Salum Telela, Salum Abubakar Sure Boy na Deus Kaseke. Washambuliaji yuko John Raphael Bocco Adebayo, Elias Maguri, Ibrahim Ajibu, Malimi Busungu na Simon Msuva. Kwa kikosi hicho tunaweza kusema kwamba kocha Kibadeni amerudia wachezaji wale wale. Kwa lugha ya kisasa ni kuwa amekopi na kupesti kutoka Taifa Stars, isipokuwa Nadir Haroub Cannavaro na Mwinyi Haji Mgwai ambao wataichezea Zanzibar Heroes. Michuano ya kombe la Challenge inatarajiwa kuanza kutimua vumbi Novemba 21 na kumalizika Disemba 6, ambapo Kilimanjaro Stars imepangwa kundi A lenye wenyeji Ethiopia, Rwanda na Somalia. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.